Yesu asifiwe sana, mnyenyekevu wa Mungu na mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Basi siku ya leo tupo kwenye mwendelezo wa tatu, kipindi chetu kinachohusiana na hisia, na Mungu ametupa neema ya kukianza kwa namna hii kwamba kwa nini tunasema hisia ni mjumuiko wa kumbukumbu nyingi zinazoweza kuwa rasmi ama zisiwe rasmi, lakini zikawa zina matokeo chanya kabisa. Zinazokuwa rasmi tumezitazama kuanzia huko mwanzo mpaka hapo, lakini zisizokuwa rasmi kivipi? Mfano mzuri tutawachukulia wale watu wanaojua kuchora, wale watu wenye vipaji vya kuchora kweli kweli kutoka ndani. Mtu anahisi picha fulani ndani yake, anaichora nje, alafu baada ya miaka kadhaa inakuja kuonekana kama mfumo wa unabii alitabiri kwa kupitia kuchora. Kitu kile alichokichora kinakuja kutokea duniani kimefanania kitu kama kile. Kwa mwisho wa siku anaonekana kana kwamba ni mtu aliyetabiri. Alikitoa wapi? Hisia. Kwa kuna wakati mtu anapopenda kazi yake hufanya kitu kikazaliwa kwa mithili ya unabii kabisa. Pia kuna baadhi ya watu kama waigizaji, lakini ukikuta mtu ambaye anaipenda kazi yake kweli kweli hufanya vitu akahisi picha ndani yake, akaigiza filamu ambayo ikitazamwa itapendwa na watu, lakini kipindi cha mbeleni inakuja kuonekana imeleta matokeo ambayo ni kama vile ilitabiri kitu, ni kama vile ilikuwa ina unabii fulani, kwa sababu maisha yanayokuja kutokea mbeleni yanashabiana na ile filamu. Sawa, unakuta mtu anafanya kazi mahali, lakini kazi anayoifanya kuna vitu anavifanya hata yeye hajui kwa nini anavifanya. Anahisi kufanya kitu ndani yake. Baada ya siku ndani ya ile kazi anaonekanika kwamba alifanya kitu kinachoendana na matokeo yaliyowapata watu wale. Mwisho wa siku anaonekana kuwa msaada kwenye ile kazi. Kwa sababu gani? Hisia ziliendana na majira yaliyokuwa yanakuja. Maanake hisia zinaweza zikawa zimebeba kabisa ufasaha, lakini sio kwa majira yaliyopo, bali yanayokuja. Lakini kwa nini hisia? Kwa ajili anapenda kile kitu. Kwa nini anapenda kile kitu? Tayari alikiamini kile kitu. Kwa umeona vyote vitatu vinaendana pamoja. Anapofanya tu hayo yote matatu yakaendana, maana yake usikivu wa ndani utaleta matokeo hata nje. Kwa ni namna ambayo Mungu ametengeneza watu wake, hivi vitu lazima viendane. Anadhamiria sawa sawa na vile anavyohisi ndani yake, kwa sababu anaamini kile kitu kiko ndani yake. Kwa hiyo upendo juu ya kile kitu utakuwa wazi. Anadhamiria kitu kulingana na hisia zilizomjaa ndani yake, kwani ana upendo na kile kitu kwa asilimia zote. Imani juu ya kile kitu imetawala. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba macho ya mwenye hekima yapo ndani yake. Maana yake watu kama hawa, hekima ile ya uchoraji, hekima ile ya kuwa mwanafilamu ipo ndani yake na ameipokea asilimia zote. Lazima ile hekima itaachilia macho ndani ya hisia zake. Atakuwa anaona ndani ya hisia zake vitu ambavyo watu wengine hawaoni, kwa sababu ameipokea ile hekima asilimia zote. Ana utulivu asilimia zote juu ya kile kitu anachokifanya. Kwa kile kipawa, macho ya kile kipawa yatakuwa yanaona moja kwa moja namna ya kusaidia watu. Kwa maana hiyo ataleta picha yenye mfumo wa kusaidia watu, na kila mtu akikutana na ile picha atahisi kuitazama. Akisikia jina la ile filamu atahisi kuikimbilia. Kumbe ilikuwa imebeba ujumbe, na Mungu atakuwa anasema na watu kupitia kile kitu, na Mungu atakuja kujitukuza, kujipa utukufu kupitia kile kitu pale lile tukio linapokuja kutokea, ili watu wajue kwamba Mungu ni Mungu ambaye aliumba vyote wala hakuumbwa. Mfano mwingine mzuri utamwona Petro. Napenda kutoa mfano maana ni mzuri sana. Petro alikuwa anapenda kusemezana na Yesu, kumuuliza Yesu maswali, kumuonyesha kwamba ndani yake anapenda kuwa karibu naye, anapenda kujua kutokana na yeye. Kuna namna ilimkumba Petro wakati Kristo anauliza, watu wanauliza mimi ni nani? Na wakati ule unakumbuka wanafunzi wengine wote walikaa kimya, lakini wakawa wanajitetea, wanasema wewe ni Elia, wanasema wewe unabii, pengine huyu Yohana. Lakini aliuliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Maana na ninyi ni miongoni mwa watu. Wakanyamaza. Lakini Petro akafumbua kinywa chake akasema, wewe u mwana wa Mungu. Yesu akamjibu akamwambia, hakika wewe ndiwe Petro, Na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, na mamlaka akaambiwa atapewa, funguo za mamlaka atapewa, kufunga na kufungua atapewa. Maana yake ni nini? Akamwambia hivi kwamba mwili na damu havikufunguliwa haya, lakini Baba Mungu kutoka juu mbinguni amekufungulia haya. Petro alipolijibu lile swali alikuwa katika hali ya kutokujiamini, lakini ilimbidi kujibu kwa kuwa si yeye anayesema, isipokuwa ndani ya hisia zake kuna kitu alihisi. Kwa sababu Yesu anatufunulia kwamba mwili na damu haviwezi kuyajua haya ama kuyaona haya, lakini Baba aliye mbinguni ndiye aliyemfunulia. Kwa nini Baba amemfunulia? Mbona hatuoni design alivyofunuliwa hapa? Kuna namna gani ilikuwepo hapa? Maana yake kuna namna hisia za Petro zilikuwa connected na ufalme wa mbinguni, na hata yale maswali hapa ndipo tunapopata picha kwamba yale maswali aliyokuwa anauliza Petro hakuwa akiuliza peke yake, ilikuwa ni moja kwa moja kutoka juu mbinguni, ili kuonyesha mwanadamu maulizo ya kanisa la leo, maulizo ya mwanadamu wa leo yako namna gani. Ndio maana Petro alitumika vile. Mwisho Petro akaja kufunuliwa yeye ya kwamba ni kama kanisa, ama yeye ya kwamba ana hali ya kubebeshwa kanisa. Maana yake ni nini? Alifananishwa na kanisa. Maulizo Petro aliyokuwa anayauliza yalikuwa ni maulizo ya kanisa la leo. Kwa maana hiyo, mfumo mzima wa Petro tangu amekutana na Kristo ulikuwa umebeba kanisa la leo. Kwa maana hiyo, Petro kuuliza kwake maswali kwingi haikuwa kwa manufaa yake, ilikuwa kwa manufaa ya kanisa la leo. Kwa maana hiyo, unajiuliza mbona Petro ni kama alikuwa na mashaka kwenye kujibu, lakini Yesu hakuona mwili wala damu, aliona Baba wa mbinguni ndiye aliyemfunulia. Ina maana kwamba hisia za Petro zilikuwa ukweli kabisa kutoka ndani yake, kwamba ana imani na Kristo, anampenda Kristo. Kwa maana hiyo, hisia zake zilisha yakubali yale yote aliyokuwa anayaona kupitia Kristo, na ndio maana akawa wa kwanza kufunuliwa lile, kwa kuwa macho ya mwenye hekima yapo kichwani mwake. Alijibu kana kwamba kwa wasiwasi, lakini ndivyo ilivyo. Unaposikia mashindano, tayari ufalme wa mbinguni unashindana na nguvu za giza, kwa sababu Yesu mwenyewe alitufundisha kwamba falme moja hauwezi kujifitini wenyewe, na ukiwa umefitinika juu yake wenyewe ama juu ya nafsi yake wenyewe, huo ufalme hautakaa, utaanguka. Kwa maana hiyo, unapoona hayo ni moja kwa moja kwamba tayari kumeanza vita baina ya falme hizi mbili. Lakini leo pia Mungu amesemesha habari moja juu ya hili fundisho, pia lilikuwa linalenga sana habari ya moyo safi kwa watu. Hisia zako zinapovurugwa, moja kwa moja moyo unachafuka. Utajikuta una baadhi ya mambo ambayo yanaleta mchafuko ndani ya moyo wako. Maana hisia zinapovurugika hubeba takataka, lakini pia hufunua takataka ambazo zilikuwa ndani ya mtu, akajikuta hawezi kujizuia tena. Kwa hiyo wakati zinatoka zile takataka zinaweza kujeruhi na watu wengine pia, mpaka aje kujua namna ya kuziachilia kwa amani, akatafuta moyo safi, inakuwa tayari amejeruhi na watu wengine, ametengwa na watu wengine, ametengana na watu wengine, kwa sababu unakuta ndani yake alikuwa amekusanya uchafu. Kwa hiyo ndio muda wa kutoka, sababu hisia zilishavurugwa, dhamiri ilishashikwa. Kwa hiyo namna ya ushirika na wale watu inavurugika pasipo hata kujijua, kwa sababu ile hali na nguvu ya uharibifu inainuka ndani yake, na wakati ule dhamiri zimetekwa, nafsi imetekwa, kwa hiyo dhamiri imevurugwa. Yale madhamirio mema yanaondoka, yanakuja madhamirio mabaya. Kwa hiyo pia Mungu alikuwa amesemesha juu ya somo hili kwamba linalenga sana habari ya moyo safi. Kule mwanzo nilikueleza kwamba Mungu alisemesha sana habari ya wakina baba kwenye hili neno, lakini pia tukajifunza kwamba somo hili pia bado ni la hisia. Akisemesha habari ya kina baba, kumbuka andiko linamzungumzia mama. Kwa maana hiyo, kama Mungu amependa kuchagua eneo hilo, tunapaswa pia kuwa makini kwamba mama atakuwa mchungaji, baba atakuwa askofu, watoto watakuwa wainjilisti. Lakini pia leo tutajifunza aina za hizi hisia kwa uchache kidogo. Nyingine tutasoma maandiko, nyingine nitakutajia ukasome mwenyewe na Mungu akakusaidia pia. Asante sana. Mfano hisia labda kucheka. Kucheka tunamaanisha furaha, hatuongelei unafiki kwamba mtu anacheka unafiki. Tunaongelea kucheka kama kucheka inavyotamkika, habari ya furaha. So kuna kicheko kingine mtu anaweza kucheka kumbe ni unafiki, lakini tunaongelea kicheko kwa habari ya furaha. Hisia hii ya kicheko, ni kwa nini tunaamua kuongelea hizi aina za hisia? Ni kwamba Fundisho hili limelenga sana hisia, lakini ukilisikiliza vizuri ni imani. Dhamiri maana yake tunaongelea masuala ya imani. Unapodhamiria kitu, maana yake kile kitu umedhamiria kukifanya una imani nacho. Unapodhamiria ibada, maana yake ndani yako kuna imani juu ya ile ibada. Hisia hii ya kicheko inapokuja, maana yake kuna furaha ndani ya mtu, anahisi furaha, kicheko kikaja nje. Anahisi amani, kicheko kikaja nje. Mithali 17:22 anasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Tunajifunza hapa sasa, ameongelea roho kupondeka kwa mfumo wa kwamba roho kupoteza ule uhalisia wa nguvu zake na kupata udhaifu mbali na ule uhalisia iliyoumbiwa. Lakini pia unaposikia moyo uliopondeka, maana yake moyo ulioshuka. Kwa moyo umeshuka, unaposhuka moyo, maana yake moyo ulioshuka, ulionyenyekea. Moyo ukinyenyekea, maana yake roho inapata nguvu, inanyenyuka, imani inainuka upya. Sasa hapa anaongelea kupondeka kwa design ya kukata tamaa. Haongelei kupondeka kwa design ya unyenyekevu, anaongelea kupondeka kwa design ya kukata tamaa, kukosa mwelekeo. Sasa anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Roho yako inapokuwa katika hali ya kukata tamaa, ujasiri unaondoka, nguvu zako zinaondoka, uwezo kwako unatoweka. Kwa hiyo unakuwa duni, unakata tamaa. Lakini moyo wako unapochangamka, unapata afya nzuri mifupani, unapata uwezo mzuri. Mungu anatuongoza vizuri sana. Hili neno kuanzia kule nyuma tunaona afya mifupani, afya mifupani. Naamini kabisa ni mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo moyo unapochangamka, hisia zako zinaamka, unapata uzima nafsi yako, hisia zako zinapokea. Zinapopokea, maana yake kicheko kinaonekana, furaha inaonekana, amani inaonekana. Na tunajua kabisa neno la nyuma sana, vipindi vyetu vya mwanzo kabisa, Mungu alitufundisha juu ya viungo vinaobeba ufalme wa mbinguni, ama viungo vilivyobeba ufalme wa mbinguni, ambao ni haki, amani na furaha. Maandiko yanasema kwa kuwa ufalme wa mbinguni si kula na kunywa tu, bali ni haki, amani pamoja na furaha. Kwamba ukitenda haki lazima amani itakuwepo, amani ikiwepo furaha itakuwepo. Hivyo vitu vitatu vimeukamilisha ufalme wa mbinguni. Na ndio maana pakikosekana amani mahali, maana yake furaha hakuna, maana yake hakuna aliyetendewa haki. Kwa maana hiyo huyo mtu ameufukuza ufalme wa mbinguni, na ndiyo maana anaonekana na roho mbaya. Lakini kuna eneo lingine la kulia, tunalenga huzuni. Tutasoma Isaya 25:8. 25:8 anasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Atafuta machozi katika nyuso za watu wake, ataondoa aibu yote. Mpaka mtu aliye alikuwa na hisia, mpaka mtu aibike tayari ni hisia. Kwa hiyo unaona, ili mtu awe huru hapo apate faraja. Faraja nayo ni hisia. Hakuna mtu anaweza kumfariji mtu mwingine ikiwa hana imani naye, hana hisia kutoka ndani yake. Imani ikafanya kazi, upendo ukajidhihirisha. Kwa hiyo tunaona hisia zimebeba mapana makubwa sana katika mifumo ya kiimani. Hauwezi kuwa na upendo usipohisi kitu ndani yako, imani ikanyenyuka ikaenda kumsaidia mwenzako. Kwa unaona sasa kwa nini Mungu alituambia juu ya moyo safi. Anataka tuwe na moyo safi ili eneo, lakini moyo safi tunaupataje? Hisia ndani yetu. Ukarimu unakujaje? Hisia ndani yetu. Unahisi nini ndani yako? Imani yako ifanye kazi, unahisi nini ndani yako? Ikiwa ni roho njema inafanya kazi ndani yako, utahisi wema. Ikiwa ni roho mbaya inafanya kazi ndani yako, utahisi ubaya. Mtu ametamka maneno mazuri, maana yake ndani zipo hisia njema, ana imani njema juu yako. Unapomsikia mtu ametamka mabaya juu yako, maana yake ndani yake ana hisia mbaya kwa wakati ule. Kwa hiyo roho inayotenda kazi kwa wakati ule ni roho mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwa eneo hili. Lakini pia ili kwenda haraka kulingana na uandaaji wa vipindi vyetu, tutasoma pia ile Efeso 4:26. Anasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa nini mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anaongea? Alitambua wakati ule kulikuwa na mambo yenye makwazo, ambayo yatawasababisha tu watu kukasirika. Lakini akajua kabisa katikati ya hii hasira mara nyingi hakuna hasira yenye wema. Lakini akatambua mazingira wanaoishi hao watumishi kwa sasa, wanaishi mazingira ambayo ni ya kuudhi, ya kukasirisha. Basi kwa kuwa ndani yenu mna hekima na mazingira mnayoishi ni mazingira yenye maudhi na kukasirika, chungeni hasira zenu zisitende dhambi, kwa kuwa hasira siku zote haina wema. Chungeni sana zisitende dhambi, maana najua ndani yenu mna hekima ya kimungu na mpo kwa ajili ya kusudi la kimungu. Kwa hiyo hasira zenu zisitende dhambi. Lakini kuna hisia nyingine, kupenda, tumeshaongelea. Lakini ukienda ukisoma Yohana 3:16 utaona Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini pia utaona aibu. Ukisoma Mithali 12:4 utajifunza habari ya aibu. Kusitirika kukiwepo, aibu haipo. Aibu inamfunua mtu na kumweka wazi. Wema ukiwepo unamsitiri mtu, haki ikiwepo inamsitiri mtu, furaha ikiwepo inamsitiri mtu, anakuwa amesitirika, amevikwa vazi. Na ndio maana ukipitia fundisho la nyuma kule kwamba tuliongelea juu ya mtu anapoota yupo uchi ndotoni, Mungu anakuwa amemaanisha nini juu yake? Mungu atakufundisha kitu pia kule. Sawa. Lakini kuna kuchukia, ambao kuchukia wakati mwingine inawakilisha kukataa. Ukisoma Mithali 8:13 pia utapata tamaa. Ndio maana Biblia ikasema juu ya tamaa mbaya. Maana yake tamaa kuna wakati ipo nzuri, mtu ana matamanio mema kabisa, lakini kuna wakati ana matamanio mabaya kabisa. Rabakoria maseketia rabashanta makora. Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wetu, ututetee, utusaidie, utupiganie. Sasa hapa ni mahali ambapo panakinza sana imani za watu, na haya yote tuliyoongelea ni matendo yanayohusiana na mwili sana. Hisia zinapohamia kwenye mwili zikaulemea mwili, mwili huwa ni ngumu kushinda dhambi. Na ndio maana shetani anatambua kabisa asilimia kubwa watu wana nguvu rohoni. Rohoni shetani ameshindwa kuwapata wengi. Ndio maana anategea wakati umelala alete ndoto ili akupitishe humo. Na pia ukikaa vizuri maono yakaisha, unaweza kuomba yakasambaratika, lakini yakikupata mwilini tayari hauwezi. Mwili ni dhaifu. Na haya matendo mabaya yakija mwilini, shetani huwapata wengi mwilini, kwa sababu anajua rohoni watu walipewa nguvu nyingi za kumshinda yeye, na akija rohoni mara nyingi watu huwa wanamshinda. Na ndio maana anapambana kukamata fikra za watu ili ya kwamba aweze kuwashinda. Akiziteka fikra za mtu, ameteka hisia za mtu, ameteka dhamiri ya mtu, amekamata imani, anaiharibu kabisa imani ya mtu huyo. Randoko lia pasai. Ndio maana tunajifunza kitu kimoja hapa, ya kwamba tunapaswa kuomba sana ukombozi wa kifikra ili tupate kuwa huru tena na nafsi zetu zikawa huru tena. Mungu akatufungua tukawa huru tena. Maana tumesoma kabisa 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tujifunze tu kwa kumalizia hapa kwamba ukisoma Yohana wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 8 unasema hivi: kwa maana wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni wamoja. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba hawa watatu tayari ni wamoja. Lakini Neno ni nani? Neno ni Yesu Kristo. Ndiyo maana tunapaswa kulisoma neno la Mungu ili Yesu Kristo anapoingia ndani yetu, kwa kuwa hawa watatu ni wamoja, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu kutufunulia lile neno, kutufunulia habari za Kristo zaidi. Kwa sababu hata leo injili inahubiriwa ili ya kwamba kumfunua Kristo kwa mataifa wamjue Kristo ni nani. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndo atatusaidia kufunua ile injili ndani yetu, tuijue ya kwamba Kristo ni nani. Na ikiwa tutamjua Kristo ni nani, maandiko yanasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake ni kwamba tunaona hawa watatu wote ni wamoja. Anasema mimi ndani ya Mungu Baba na Mungu Baba ndani yangu, nanyi ndani yangu. Maana yake ni kwamba kama ilivyo na sisi tutakuwa wamoja. Tukienenda hivyo na sisi tutakuwa wamoja. Unaposoma neno la Mungu, maana yake Mungu atakuwa ndani yako. Unapolisoma neno la Mungu na kulielewa, sio kwa mashindano ili kukosoana kila saa, lakini sio kwa ajili ya uelewa. Sasa ni mbaya sana watakatifu wakipigana wao kwa wao badala ya kupigana na shetani. Mtakatifu aliumbwa kama askari kupigania ufalme wa mbinguni, kwamba awe askari kutetea ufalme na utukufu utakatifu wa Mungu, kupigana na nguvu za giza. Lakini mtakatifu kwa mtakatifu wanapopigana sasa, maana yake ulemavu unatokea pale. Na ndio maana tunapaswa tu kujifunza hili kwamba asilimia kubwa sasa shetani analeta vita kwa wanadamu kwa namna gani? Pale anapovaa mwanadamu mmoja Tumia ile neema iliyopo ndani yake. Yule mwanadamu akatumika kupigana na mwanadamu mwingine mwenye utukufu aliyebeba ufalme wa mbinguni, mpaka siku huyu ajue kufunguliwa, apate neema upya, arudi kwenye ufalme, anakuwa tayari alishashambulia ufalme. Kwa hiyo ni eneo tu la kujifunza na kuomba Mungu atusaidie kurudi tena kwenye zile nafasi za utukufu wa jina lake, na tuweze kukumbuka upya ya kwamba ni wapi tulikosea, na mwisho wa siku atatusaidia yeye. Basi Mungu akazidi kutenda na kuweka mkono wake na mapenzi yake akatimizwe pande zote za dunia. Ninaamini kabisa hata sasa utajua namna ya kujiombea eneo hili na kupata ukombozi. Tutatangaza maombi kwa ajili ya mafundisho haya na kila mtu atayaona, na Mungu aweke mkono wake ili ukapate kufunguliwa siku hiyo. Asanteni sana na Mungu akusaidie na mkono wake ukatukuzwe pande zote. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare linki hii na kila mtu akaupate ujumbe huu. Ikiwa ulikupendeza wewe, ukampendeze na mwingine vile vile, kama mchango wako mbele za ufalme wa mbinguni, na mbingu zikakuone, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amina.